Si mpenzi msikilizaji, naendelea kutafsiria tena movie letu la Alisankaki, nikiwa ni mimi mwenyewe mtangazaji wako Ally wa Tanga, nikiwa nimetulia kabisa na kuchambulia movie hii kwa utulivu kabisa, au huku nikiwa nimetulia na kula soda na mayai tu nikiwa nchi ya ahadi. Mpenzi msikilizaji, basi tunaendelea na pale tulipokuwa tumeishia baada ya bibi Nadia katika anashambuliana na wale majambazi na akabahatika kumuua yule ambaye alikuwa kiongozi alitakiwa ampeleke kwa mama yake kama ushahidi wa kuweza kutega mabomu na kutegua ili aweze kupata hilo kombora kubwa ambalo wanataka wakangamize katika kikosi kile cha Uturuki. Basi baada ya kumuua Ali alipokuja baada ya kukuta kwamba yule kiongozi ameshakufa, ikabidi waanze kujipanga sasa jinsi ya kuondoka katika hii kambi akiwa ni salama. Kumbuka magaidi walikuwa ni wengi sana katika hii kambi na waliingia kwa njia ya kwamba kujifanya kwamba wenyewe wanataka kumchukua huyu kiongozi ili waende akachukua lile bomu kubwa kwa ajili ya kulipeleka katika nchi ya Uturuki, waende wakalipue na kulipua kabisa haya makombora yote ili waweze kuangamiza kabisa katika hii nchi. Lakini baada ya Ali kuanza kupambana sasa na wale magaidi, walianza kupambana pamoja akiwa na bibi Nadia pamoja na kamanda mmoja ambaye wamepambana. Baada ya kufanikiwa kutoka salama katika ile kambi, ndipo alipofika katika kambi yao sasa ya Kituruki. Kamanda akawaambia sasa, kama mmemuua huyu kiongozi ambaye anajua kutega na kutegua ya mabomu, na ndio ilikuwa ndio ufunguo wa kwenda kwa yule mama ambaye ni kiongozi wa Pweza ili aende akatuoneshe mahali bomu lilipo, sasa tunafanyaje? Ikabidi kamanda Sulemani akajitoa na kusema kwamba mimi nitasimamia hili, nitajifanya kama yule bwana aliyokufa, kwa sababu alikuwa na mguu mmoja mbovu, na pia kumbuka Sulemani naye alikuwa amevunjika mguu mmoja akiwa amewekewa chuma. Ndipo alipojifanya yeye ndo sasa yule kamanda ambaye alikuwa anatakiwa aende kule kwa yule mama ambaye kikosi cha Pweza. Basi bibi Nadia kabla hajaondoka hapo akapigiwa simu na mama yake mzazi ambaye ndo alikuwa katika kundi la Pweza, mwanadada gaidi hatari sana huyu. Baada ya kupiga simu akasema nataka niongee na huyo kiongozi ambaye nilikutuma umfuate. Basi pale pale Sulemani akachukua simu na kuanza kuongea naye, lakini kumbuka walikuwa na password zao. Mwanamama yule baada ya kuchukua tu ile simu akamwambia Mundu. Baada ya kumwambia Mundu, Sulemani akati anashangaa hawezi cha kujibu. Ndipo Ali aliposhtuka na kumwambia kwamba sema nyundo. Basi ndipo Sulemani aliposema nyundo, ikawa yule bibi ameamini kabisa kwamba huyu ni kikosi cha Pweza na ndio yule nilikuwa nikimtarajia kwa sababu amefungua password ambayo nilikuwa nikitegemea. Basi alimwamini na kumwambia bibi Nadia, nakushukuru sana, basi njoo naye ili tuweze kupanga mipango ya kuweza kulipata. Basi baada ya kuondoka naye bibi Nadia akafika paka kwa mama yake, lakini kumbuka mama yake ni mtu mmoja hatari sana ambaye ni kiongozi wa kundi la Pweza, lakini hatujajua bado mikia ya Pweza hii kichwa kiko wapi. Bado tunaona ni mikia tu ambaye hata huyu mama mwenyewe bado tunahisi kwamba si mwenyewe kabisa anayeongoza katika hili kundi la Pweza. Mpenzi msikilizaji, baada ya kufika pale akamwambia kwamba nimemletea mtu wako ndo huyu hapa. Basi mama akamwangalia na kumwangalia, lakini yule mama ghafla alichomoa bastola na kupiga ule mguu ambao ni mbovu. Baada ya kupiga ule mguu hakushtuka kwa sababu alikuwa na mguu wa chuma. Ndipo alipofunua Sulemani kwa kujiamini kabisa, alipofunua suruali yake na kumuonesha mama kwamba mguu wangu ni mbovu, na ni kweli huyo kamanda alikuwa anatakiwa kupelekwa kule, alikuwa na mguu mmoja mbovu. Basi ndipo mama alipoamini na mipango ikaanza kupangwa. Wakapanga kwamba kwenda kulichukua hilo kombola mahali lilipo. Sasa yeye ndio mteguzi na mtu mmoja ambaye anatega mabomu. Lakini kumbuka kule wale kamanda wengine wakina Ali walishatoka kule na mabomu yao wakiwa tayari wameshamkomboa yule bibi pamoja na injini ya ndege, wakawa wamerudi salama kambini. Lakini huku pia bibi Nadia akaenda kuifanya hiyo kazi na mama yake alimpokea na kumuingiza ndani na kumwambia hongera, umefanya kazi nzuri sana kijana wangu. Basi ndipo bibi Nadia alipoingia katika chumba chake, lakini kumbuka alipewa ule mziki au play pale ili aweze kujua kama huyu ni mamake kweli. Kama ingekuwa ni mamake kweli, akisikiliza ule mziki tu atakuwa ameshakumbuka kabisa kwamba huu mziki wa zamani. Lakini ghafla baada ya kuplay ule mziki, mama alikuwa anagonga mlango kuingia kwenye chumba cha bibi Nadia. Baada ya bibi Nadia kumfungulia akakuta ana play ule mziki, lakini cha ajabu mama alisema mbona una play nyimbo za huzuni huzuni? Baada ya kusema kwamba nimekumbuka mbali hii nyimbo nilikuwa nikikumbuka, akasema mbona umeplay nyimbo za huzuni huzuni? Basi ndipo Nadia aliposhtuka sana na kujua kweli nilichokuwa naambiwa na Ali, huyu si mamangu, na ni kweli nimeanza kudhibitisha. Lakini yule mama alipotoka tu, bibi Nadia akampigia Ali.